Hello guys, kama kawaida huyu ni DJ James 254 na sahii niko kwa channels ya Umoja TV, na ninawaomba tu kwa moyo tu mkujufu mkumbuke kusubscribe, mkumbuke kucomment na kushare ili tuweze kufikia watu wengi. Kama unavyotazama watu wangu, hapa niko dumping site ya Kwale. Yenye najua yenye sai imepewa jina ingine nasikia ikiitwa Shakahola 2. Ni dumping site ambayo yenye ilikuwa imetupwa miili. Kuna hizi miili zimetupwa kwa hii dumping site, na tayari hii shughuli ilikuwa imesimamishwa, na niliulizia haswa hawa vijana wanafanya hii shughuli ya kutoa hizi miili, mbona ilikuwa imesimamishwa. Wengine wao wamenieleza wakaniambia hii shughuli ilikuwa imesimamishwa na maofisa wa serikali, yani DCI kwanza, hao ndio walikuwa wamesimamisha. Wakaambia kwanza wasimame ili serikali ijipange, ijue ni njia gani itatumia ya kutoa hizi miili zingine zimebaki. Na siku ya Alhamisi, Thursday, shirika la Msalaba Mwekundu, yani Red Cross, walikuja maafisa wa DCI na wakafufua hii tena operesheni ya kutoa hizi miili, na vijana wakaweza kuingia ndani na wakapekua pekua, wakapekua pekua kutoka saa 5 hapo hivyo juu ndio walianzia hii shughuli mpaka magedha ya saa 11 jioni, lakini hakuna mwili yote ilipatikana. Na walipanga kesho yake jana Friday waamkie tena waweze kuingia huko katikati waone kama watapata miili zenye zimebaki huko. Lakini jana asubuhi hao vijana wakati waliamkia hii shughuli, okay, hapo Thursday wakati maafisa wa Red Cross na nini wakati walikuja, waliwaahidi hao vijana watawalipa, but hawakuweza kuwalipa nini, kuwalipa Thursday. Sasa jana Friday wakati waliamkia asubuhi wakaambia hao maafisa, first of all hawatafanya hii shughuli wakiwa hawajalipa. First of all walipwe, alafu waendelee na hii shughuli. Sasa jana juu hawakulipwa wakaamua tu kugoma. Lakini leo Saturday wameamkia asubuhi na wameweza kuingia huku ndani, wameweza kupekua pekua juu kuna hata mama mmoja alikuja, msichana wake alipotea mwezi wa 6, hajai muona na simu yake haijai patikana iko on. Sasa obvious vijana wameamua tu kuingia wakapekua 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 wakapekua, lakini bado hawajafanikiwa kupata mwili yote mpaka hii shughuli ikasimamishwa until further notice. Sasa watu wengi wanajiuliza maswali, itakuwaje wakati wa kwanza miili zilikuwa zinapatikana? Hakuna siku miili haikuwa inapatikana, lakini saa hii wakati tena shughuli imeanzishwa tena, hakuna mwili yote imepatikana. Wengine wamekuja na maoni mbalimbali kama kusema hizo miili zimeoza zikasink. Wengine anasema serikali inajua venye ilikuwa inafanya, but kwangu sina maoni yoyote, but mi nasikia tu maoni tu ya wakaaji wa hii area na wenye walikuwa wanahusika na hii shughuli ya kutoa hizi miili. Okay, sasa hii shughuli imesimamishwa until further notice. Sijui kama serikali kuna venye itakuja tena yani ifufue tena hii operation ya kutoa hizi miili ama itakuwaje. Sasa imefika hapo, but niko na maoni ya watu mbalimbali ya wacha tusikie vile iko. Na wakumbusha tena na tena, kumbuka kusubscribe, kucomment na kushare. Mi wenu naitwa DJ James 254 ama James Mwangi wa Boy. Thank you, thank you.
Lakini hao wanaweka panga. Na hiyo alafu hiyo panga is not the new panga, is old panga. Sijui kama mnakumbukanga tukiwa wadogo wenye wamepitia mahali mimi nimepitia. Mama yako alikuwa anakuambia aje, ruhusa tuina wageni, kesho tuko na wageni. Ile kitambaa ya wageni ndio tuandike meza. Hiyo meza ilikuwa imepangwa ama ilikuwa imepangwa? Ile zimewekwa hapa. Tenje imewekwa hapa hivi, panga zimewekwa hapa. Unaona venye meza imepangwa? Kwa hivyo inapangwa media, ona media inamulika pale, ile meza inapangwa.
Na suruali mpya.
Hiyo suruali yenye uliona hapo ishaivaliwa na mtu, mtushi ya 30 30.
Mpya.
Mi nilikwambia hizo ngodha zote zilikuwa mpya
Mbichi.
Mpya
na ni za red.
Na ni
na red peke
Nani yeye
za red.
yake. Kwani waliambiana tu
anatafutanga tu mademu anavaanga nguo za red.
Anatafutanga tu za red.
la red tu
Hiyo panga kulingana na venye hizo mila zio wenyewe sisi tupeleka mochari. Hizo mpaka mwili imekatiwa hapa.
hapa.
Sawa, hiyo panga inaweza kata.
Hao wengine walikuwa fresh kidogo.
Hata ukapanga iwezi toa.
Hiyo panga inaweza kata. Na panga yenyewe afadhali ingekuwa mpya tungebelieve kidogo. Lakini the rust panga.
Senior.
Kuna venye unaweza tuansikiza.
Na hivyo wengine walikuwa fresh kidogo.
They know the truth.
Serikali
Alafu sasa siku ya mwisho venye kulia kujulikana ukweli, ndio wakawaka moto mpaka wakaingia kwa ground wakapiga watu wangapi marisasi. Ndio watu hiyo story ifanye.
inyamazi.
Ni ukweli ama ni uongo? Walikuwa wanapiga live mpaka pale kwa kiwanja. Hata wewe ulikuwa wanapiga live ama walikuwa wanapiga live. Alafu live za wanapiga, hawapigi ile hapa, wanatulia. Wako mpaka huko juu ya mlima.
Wanaachilia kama ni movie tuna act.
Tua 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 tua, ni kama tuko theater. Mweke hiyo video.
Hata by the way niko na nini?
Hata mimi hiyo video niko nayo, ni kama tuko Vietnam. Tua tua tua.
Ndio tuna act movie.
Mzee anainama mpaka anapiga mpaka ni wana time.
Unajua kuna kijana kamoja kako hapo ka form 4 akajaenda shule. Kako bado Kenyatta. Alipigwa moja hapa ni kama unafikiria alimpiga hapa na tena akamwambia geuka. Akapiga ingine hapa.
Unaona pale walikuwa wamejaa hivi. Sasa unajua raia, sasa raia ilikuwa imejaa hapa, sasa raia inataka kujua ukweli. Waliingia hadi huko na makombani. Na sio ati like bullet nini imbo live. Hata huyu jamaa ako na picha, mimi niko na picha zingine.
Hata zenye niliokota ni mingi sana hizo nini.
Hata ziko hata zingine ziko na mingi sana live.
Hizo maridhi.
Ulikuwa unalala unatembea na magoti tu.
Hizo magada za risasi.
Alafu walikuwa wanapiga, yaani ushasikia Vietnam ile sio ile hatua kama maandamano ati hiyo ni ya kustuliwa, hiyo iko sawa.
Mungu ni kama 7 mara moja inaachiliwa.
Lakini wao walikuwa wanapiga ta.
Ilikuwa pale Mololo. Hapo Mololo.
Yaani kama kufuatilia. Mpaka pia unachukua live huwezi chukua, unasikia tu sauti ya risasi mpaka umechanganyikiwa.
Unashinda mahali unaenda.
Kama mtu alikuwa anapita mpaka huko azunguke hivi ndio mtu afike kwake pipeline. Unafikiri hapo ungepita.
Hapo kwa barabara wengine wapo.
Mmekuwa mpaka kifaru.
Kwanza pale na vita. Ukipitia pale, vita yenye mtu alikuwa anagogewa pale. Hi hi hi.
Wako na mambao wanakuwekelea.
Eh. Eh.
Inabidi uzunguke huko Deri, uende utoke huko ndio uingie Embakasi pipeline.
Sasa hawa ni wale wamekuja wageni ama ni wale walikuwa wale
Unajua tulitumiwa wengine wakamixiwa, sasa ndio tukagongwa vizuri.
Tulimixiwa wote. Walijaa, walikuwa wote. Sasa alikuja sasa mpaka wanapanda huko juu, wanapiga. Kwa nini wapige wale?
Mtu anapiga mpaka magoti agonga mtu.
Hata hiyo. Ni kama ako Vietnam. Huyo jamaa ndio ako na makosa, lakini 47 bodies sio zake. That is the truth. Hata utasema mimi sitaki kujua hata kama ni 41 ama 47, lakini sasa nakwambiaje, the truth when you are talking in front of kwa Mungu hakuna huo jamaa na hiyo hatia yote.
Unajua mimi tunasema aje? Serikali kama ilijua muuaji ni huyu. Sio hivyo. Si wamejua muuaji. Mbona wasikuje watoe?
Saa hii.
wengine wanakujanga hapa tu.
Alafu huyo msee, hebu muangalie hivi, akai mwizi,
Wanakujanga tu
Huyu jamaa ni
akai mvutaji wa bangi,
kuconfirm kama mnaona kila
ni innocent.
anakaa tu yani ni muluya fulani analetwa tu akawekwa tu kwa screen hata hajui chochote. Kitu ingine, the moment alikuwa anahojiwa, walikuwa wameficha sura yake, kenye mnasikia ni sauti. Ni ukweli. Kwa hivyo sio alikuwa anaongea mtu mwenye akona. Hata uchunguzi inafanya mpaka panga inasurroundiwa hivi naulizwa hii panga na hii results zinapelekana. Daktari mwenyewe anasema aje, it can be a hacksaw, inaweza kuwa msumeno ile ya kukata chuma ama kitu kama hacksaw, lakini hakuna kitu kama panga. Juu kuna wengine hata tulipeleka hivi ikiwa hivi nusu.
Haitakata straight. Lazima itapasuka pasuka.
Kanusu.
Alafu hiyo iki
Ah, unajua mimi niliwaona.
Nusu hivi miguu.
Unajua mimi nilienda mpaka huko City Mortuary.
Kwanza tu kukua.
Eh.
Ile kukatwa
Mwingine dem ako hivi nusu.
Ndio.
sio panga. Unajua panga lazima ipasuke.
Sio panga. Panga itagonga hivi.
Eh. Itapasua pasua mifupa.
Sasa uniambie inaenda straight.
Lakini sasa hii imekatwa hivi.
Panga.
Kama hiyo panga ni sharp.
Kwani hiyo panga ni sharp?
Kitu mpaka na mfupa.
Alafu hiyo panga
Inamaliza mara moja.
Hata sodi za masamurai haiwezi.
haziwezi. Asa wacha kutung'oa. There is something behind it. Sasa ndio DCI, they are trying everything possible kuficha. Huyo jamaa aligeuziwa.
Kila mtu
Na ndio maana uliona wakati alipelekwa kotini, DCI alisema aje?
Wapewe sijui
Give us more 30 days to do uchunguzi. Kama mshanishika, nimeibia huyu jamaa simu. Nimeenda nimeripotiwa.
uchunguzi ya nini?
Mmenishika na hii simu. Tunachunguza nini ingine?
Si mnamleta kuambie mali alikuwa anarusha.
Simu ndio hii. Naandikiwa robbery ama naandikiwa street naenda je? Ni ukweli ama ni uongo? Wao wanachunguza nini?
Kama alirusa kwenda akafunga na mawe ikaenda
Wanachunguza nini?
watu wajue alifunga mawe.
Wanachunguza nini? Alafu ile siku ya kuhojiwa wanaficha sura. Kwa hivyo mwenye anaongea sio the same same person. Even the voice is edited. So angalia DSC wakiongea kwa X, even the voice is not the same.
Lakini waje nikwambie.
The first person to speak and the second person is not.
Hautaua mtu mmoja na damu ya mtu sio ya kuku.
Alafu ni ghetto. Si ati mahali wewe unaishi one bedroom ama three bedroom ama nini, ni single room ya mabati ya 10 by 10.
Ya mabati.
Na huku kuna jirani huku, huku kuna jirani huku.
Hawezi. Na wakose kuona kastain ya damu.
Kama du ukileta ndoko, hiyo siku plot mzima inashindanga ikipiga story. Wako hapo nje na stool. Jana Iceman ametesa mtu wangu. Wako na hiyo story hapo. Kuchinja mtu unaweza kosa kusikia.
Haiwezi.
Nazo
Na watu wanabeba wengine vibaya.
Tunaongea reality. Kama una rekodi mrekodi, lakini sasa hapa tunaongea kama rafiki. Nyinyi mko kazi, sisi tuko shughuli zetu. We are talking. Umeleta tu dem na ni plot ya mabati, sasa kuna nyumba saba, sasa kuna nyumba saba. Jana Mwangi aleta kingine keupe. Story imetembea.
Leo ni
Hata sisi tulikuwa tunasikia. Hata wale wa mbali ndio watakuambia ulilala kweli.
Kwanza unafika bezi ya ajabu hivi unaenda kucheza pool. Iceman, unashindwa rada.